Wanariadha tajika kote nchini wamekongamana hapa katika mkahawa huu wa Sirikwa leo ikiwa siku ya tatu, na jambo ambalo limeweza kujitokeza peupe ni kwamba wanariadha ambao wanatumia madawa za kusisimua misuli huwa wanaanza mapema kutumia dawa hizo.
And I was surprised when you look at that, that some young children as young as 4 years actually start taking drugs in schools or in the society and so forth. So you wonder, what kind of society are we building? So if that is the scenario, therefore, is that by the time they get to us at the age of 15, 18, and 20, they are already veterans.
As far as doping is concerned, it is the biggest threat to this heritage. For Ethiopians and Kenyans, running is not just entertainment. It is culture. It is a language that we can communicate with each other. So anything which will put our heritage at stake is our common challenge.
Wanariadha hao wameweza kujifunza mengi pamoja na kuwekeza pesa zao ambazo wanazipata kutoka ughaibuni, kwani imebainika kwamba wanariadha wengi hawawekezi pesa zao wanapotoka huko na wengine pesa zao nyingi hulaghaiwa.
Imenisaidia kama mwanariadha kuelewa mengi na kuelewa kuwa kukimbia na damu yako ni mzuri kuliko kutumia dawa.
We have been here to facilitate training in investments, personal planning and financial planning for all our elite athletes.
There is no reason why we have no facilities in Eldoret, in Nandi, in Elgeyo Marakwet, yet this is actually the source of our athletes. There is no group of Kenyans who have been able to sell this country more than athletes. So we must be able to invest as a country where we are getting value.
Balozi wa Ethiopia Meles Alem pamoja na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago wamesema wakati umewadia madaktari waweze kuhamasishwa jinsi na namna ya kuwatibu wanariadha ndiposa wasiweze kupatikana na majanga ya dawa za kusisimua misuli.
And I think there is also need to sensitize the doctors and the hospitals so that when an athlete goes before a doctor and he or she says, "I'm an athlete running this," then they should be aware in advance that you cannot administer certain type of drugs to athletes, because at the end of the day, you will treat the disease, but the remainder of the substance then will be deemed to have been used to enhance sports.
Viongozi waliohudhuria hafla hii wamesema mbio zilizoondolewa kutoka Diamond League zinafaa zitafutiwa mahali katika ukanda wa Afrika ili ziweze kuandaliwa.
Certain disciplines, few disciplines are scrapped from Diamond League. These disciplines are one of the major areas that Ethiopians, Kenyans, and upcoming Ugandan athletes have started to prevail. So we have to look into ways in which we can bring those competitions into Ethiopia, into Kenya, so that the world will flock to Africa.
I'll be asking Waziri Amina and us in county governments to seriously take up the challenge of hosting the events that have been moved from the Diamond League, and we own them. And you will see the rest of the world flocking to Africa just to come, and we can also have a Diamond League for this continent.
Wanariadha hawa ndio nyota inayong'aa humu nchini na hata katika mataifa ya ughaibuni, na wametakiwa kuchukua jukumu la kulinda maisha yao na kutojihusisha na dawa za kusisimua misuli. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.